Tunaelekea kanisa la Pentekoste Kasulu mjini kwa ajili ya kuanza semina yetu. Kibao chake hicho hapo. Kanisa lenyewe ndio hili hapa. Unaona gari hilo hapo linaingia, ndo tumo ndani ya hilo gari. Muda mfupi tutashuka na utaona tunazungumza mawili matatu, na mwisho wa siku tunaingia kanisani, tunapokelewa kwa ibada na
Nguvu yako Yesu. Oh, haleluya. Kwa jina la Yesu. Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana na vigelegele. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
mhubiri wetu kwa siku ya kwanza kabisa ya leo ni Rabson Chandaro.
Sema nasi Bwana.
Mambo mengi yatafanyika, maombezi na mahubiri pia yatafanyika. Kwa hiyo endelea kwa pamoja na sisi kwa vipindi hivi hapa na vingine vinavyokuja.
Bwana, sema nasi Bwana, tutayari kusikia. Sikiliza kwa makini sana, kwa sababu hapa ndo kwenye ufunguo wa kukutoa mahali ulipo kukupeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ila katika unyenyekevu huo tusijishushe tena, kwa sababu inawezekana ukishafundishwa unyenyekevu na usifundishwe ukuu ulionao, ukafundishwa unyenyekevu peke yake, unaishia kuwa mjinga. Ufalme na utambulisho wa wana wa ufalme. Bwana Yesu atusaidie. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Somo letu tena Tukumbushe, linaitwa Ufalme na Utambulisho wa Wana wa Ufalme. Bwana Yesu tusaidie. Sasa niseme hivi, mpango mkubwa wa Mungu katika maisha yetu si wa bla bla za kuongea. Wokovu ulio nao, mafundisho ya uongozi ulio nayo, hekima ya kiungu ulio nayo, ya ufalme ulio nayo, siku ukipoteza utajua imepotea, kwa sababu unajua kabisa kuna kitu kimepungua. Sema amen. Ufalme wa Mungu. Ufalme ni mkubwa kuliko hicho. Ni sawa, ngoja nikupe mfano, labda inaweza kukutesa. Huu ni ufalme, sio dhehebu. Wa haleluya. Tumekimbia. Haleluya. Sema ufalme. Ruhusu mbingu ijitetee. Haleluya. Utaruhusu mbingu ifanye nini?
We command you to leave
Sifa.
Tunakuamuru ondoka,
and get out of this man's body.
Pokea utukufu.
ondoka ndani ya mwili huu.
Any spirit of infirmity that is on this man,
Kila roho ya udhaifu iliyoko juu ya baba huyu,
I bind you, cage you, gag you in Jesus' name.
kwa jina la Yesu,
You leave this man, loose this man.
mwachie mtu huyu.
Thank you, Lord.
Huyu kijana amevaa saa nyeusi. Yuko anaomba mpaka sasa hivi, anaomba mguse aweze kuangalia. Mguse tena tuangalie kijana wewe. Baba hapa, huyu baba hapa. Nimeona ulipokuwa umekaa hivi, nimeona kama picha ya nguvu inapita sehemu ngumu pasipopitika. Nimeona usimba ndani yako. Roho Mtakatifu, funua zaidi usimba ulioko ndani yake, kwa sababu wewe Roho Mtakatifu kwanza, Yesu Kristo, wewe ni moto ulao, kufanya yale yasiyowezekana, kutenda yasiyowezekana, kupenya pasipopenyeka, kufanya mambo makubwa. Yeriko zote zidondoke, zilizoanzishwa na mababu, zilizoanzishwa na watu waliotangulia kwa muda mrefu, waliokuwepo na waliopo sasa. Yeriko zidondoke kwa jina la Yesu.